Kusema amina. Mahali ambapo tumepasoma panazungumzia habari ya mtu wa Mungu anaitwa Ibrahimu. Tunamwita Ibrahimu kwa sababu alikuwa ni baba wa imani. Na huyu baba wa imani, maandiko inasema alikuwa ameoa mwanamke anaitwa Sara. Maandiko inasema huyu mwanamke alikuwa naye, lakini alikuwa bado hajazaa. Na Biblia inasema akapitiliza ule utaratibu wa kibinadamu. Wamama wanaelewa, kuna baadhi ya miaka ikishafika huwezi beba mtoto, maana tayari tumbo limekataa na kila viungo vya mwili vimekataa. Maandiko inasema yalipoingia masaa yale yale, Bwana kwa sababu alikuwa na process, alikuwa na ahadi, alikuwa na mpango kutoka serikali ya mbinguni. Kuna mwanamke yuko hapa, kuna mwanaume yuko hapa. Jehova ana process na maisha yako, ana ahadi juu ya maisha yako. Kuna ndoto ambayo ameiweka ndani mwako, anahitaji izaliwe ndani ya Ishiro katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Hata kama wataroga Bagamoyo, hata kama wataroga Sumbawanga, madamu hiyo mbegu imewekwa na Bwana, hiyo mbegu itazaliwa kwa jina la Yesu. Nasema hiyo mbegu itazaliwa kwa jina la Yesu. Narudia mara tano, itazaliwa kwa jina la Yesu, itazaliwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema Ibrahim akatembelewa na watu watatu. Namba tatu ni namba ya kinabii, wapendwa. Yesu alikufa siku ya tatu. My God, my Father, siku ya tatu mwamba ukachia, jiwe likaondolewa, kuonyesha namba tatu ni namba ya kinabii. Amina, iko Chalinze. Nasema namba tatu ni namba ya kinabii. Sasa wapendwa, ndio maana kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Namba ngapi? Ibrahimu wakati alipotembelewa, Biblia inasema akaona watu watatu, akawakaribisha. Alipowakaribisha akatafuta sadaka ya ndama. Hapo kuna point. Hebu sema sadaka ya ndama. Sadaka ya ndama. Point yangu iko hapa. Kuna vitu havitatokea mpaka utoe sadaka. Haujanielewa? Unaona Shilo hii imebeba gharama kubwa, kwa sababu kuna gharama imeachiliwa, ndio maana watu wanapona.